My people, welcome back to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Senje Mdakwa Gulf. Welcome to my YouTube Gossip Corner channel. So kama wewe ni mgeni, jisikie huko nyumbani, kuwa free kufinya hiyo notification, kuwa free kabisa, jisikie uhuru, jisikie huko nyumbani. So tunataka kuongelelea history ya Faith yenye aliuliwa na boyfriend wake kwa Airbnb. A fourth years Alupe University student has been brutally killed in Lugari just a month after burying her mother. Huyu dem ameuliwa na huyu dem ni last month ndio alikuwa amezika mama yake. Hata kaburi ya mama yake haikukuwa imeoza. In fact, hata mama yake hajakuwa ameoza kaburini. Huyu msichana ndio tena ameshakufa. On top of that, baba yake ako na stress sana. Mtoto mwenye alikuwa ameachiwa kama mtoto ndio yeye amemwacha. Mama alikufa na huyu mwanaume hata hajafikisha 50 years. So wadaku, according to hii story venye inaendelea, huyu dem ako na mtoto. Unaona, huyu dem ako na mtoto. Sasa huyu dem, huyu Faith alikutana na huyu bwana kwa Airbnb, kwa bar. Imagine, kwa bar. Walikutana kwa bar zile za kukunywa moja mbili tatu hivyo hivyo hivyo, wakapelekana kwa Airbnb, yani kwa lodging. Nowadays niliwaambia wasichana, wewe ukienda kumeet mwanaume, make sure unapita police station, make sure unaacha national ID yako pale, mwanaume aache national ID yake pale, mpigwe picha nyinyi wote, ndio in case of anything DCI wasikuwe na kazi ngumu. The student was allegedly stabbed to death by her boyfriend who has been, yani mimi hata ngoja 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 ngoja, tumekwama hapo kwa boyfriend. Huyu boyfriend ndio mwenye alimdungadunga visu kwa tumbo na alimdunga visu kadhaa. So huyu msichana vile alimalizana na huyu mwanaume wake after wameguzana ororo, nitaongea hiyo ndio muelewe. After wameguzana ororo, Huyu msichana akakuja akafanya nini? Huyu mwanaume akadunga. Sasa huyu mdem hakukuwa amekosana na huyu chali. Huyu chali alienda kwa simu ya dem. Let me tell you something, ladies. Nyinyi wenye mnaendanga kumeet wanaume. Before uende uone huyo mwanaume, make sure simu yako yote, kama ni picha, photo, message, whatever, flash hiyo takataka. Abaki tu na simu, na abaki na message zake, ama hata badilisha simu. Kama ulikuwa unaenda na smartphone nyingine, chukua na smartphone nyingine. Enda naye na hiyo smartphone nyingine, akuwe tu ni yeye na hiyo simu. Kwa sababu wakati walikula kwanza, huyu dem alipatana na huyu chali kwa Airbnb. Huyo chali walipatana kwa bar. Walipatana kwa bar. Wakakunywa moja mbili tatu, alafu akaenda kwa Airbnb. Huko kwa Airbnb ndio kulidhoka. Sasa huyu mwanaume alifika mahali wakati aliulia huyu msichana, ni vile alienda kwa simu ya huyu msichana akapata message za boyfriend mwingine. Huyu chali akasikia jealousy na akamuua. Na si ati akamuua walipigana. Huyu chali vile alitembea kwa ile Airbnb, venye alitembea pale, alikuwa na dawa yenye alimspray na huyu demu akalala. Huyu demu akalala completely, akawa hana nguvu zozote. Hapo ndiye alianza kunini? Kumnyonga. Akamnyonga, akamaliza, akamdungadunga visu. Mnanipata? Kwa sababu huu chali hii deal ndiye alikuwa amepanga mapema. Alikuwa amepanga mapema. So kumaanisha huu dem alikuwa anakula huu chali. Hmm? Pesa, na on top of that anakula chali mwingine. Sasa message akakuja akaja kwa hii simu. Let me tell you, my sister, my brother. Nyinyi wale mnaendanga Airbnb. Pia sisi tunaweza enda Airbnb. Lakini before ukanyage pale kwa Airbnb, kama unajua unaenda kumeet mtu wako, Unaenda kumeet mtu wako, kuwa careful sana. Sasa hebu tusikie venye babake anaongea.
Mtoto wangu amekufa hata kifo ingine hata sijawahi kuona kwa maisha yangu. Nimekuwa nimeenda kazi. Majirani wakakuja kuniita kwa kazi. Hii maafa isimamie tu hapo. Na mtoto wangu nimeng'ang'ana na yeye mpaka mashemeji zangu kutoka Butobo Wamenisaidia upande upande, majirani wamenisaidia. Eh? Wamenisaidia mtoto anaendesha masomo yake university, Alupe. Hmm? Alupe. Mwaka kesho hii mwezi wa 4 mtoto alikuwa anatoka. Nimetumika yenye napata kitoko paka hata nimekaa maskini paka nachekelewa naongelewa mambo yenye hata si mimi si maskini. Lakini shetani alinisumbua maisha yangu miaka mingi. Up to now mama nimesika ndio huyu 42 years. Kifo ya mapema ni mbaya sana. I have 47, 48 years. Angalia, nimewachwa. Mtoto wangu ndio huyu anakuja, sijui nitamzika wapi sasa.
Jana jioni mwendo wa saa 10 aliletea mtoto huku kwangu, akaniambia, "Junior, nishikie huyu mtoto niende nimnunulie waru hapa juu kwa mama Kulo." Tumekaa tukamngoja tukamngoja, hata baba akapanda huko juu akasema, "Hey, Fea ameenda wapi? Huko juu sijamuona." Nikasema ameniambia ameenda kwa mama Kulo kununua waru, mtoto hana chakula. Haya, baba akarudi, tukakaa hapa tukapiga simu. Tumepiga simu mpaka kitu saa 7 ya usiku, simu iko off. Ukipiga off, ukipiga hiyo kijana off. Ah, mimi asubuhi nimeamka nikasema waje niende huko kazini. Ah, kufikia saa 4 hivi maybe anaweza kuwa amekuja juu huwa anapenda kuenda kutembelea wageni wake kama wakina shosho. Tukajua tu maybe ameenda kwa shosho kutembea. Tumengoja, niko kazini, wananipigia simu ati, "Hey, sister yako ameuawa. Ako hapa Mbande amechinjwa." Sasa mimi ndo nimetoka huko kuenda Mbande nikampata yenyewe wamemchinja huku hivi. Ai, ningependa serikali mtusaidie.
Nilipojaribu kumuinterrogate akaniambia kuna mtu alikuja jioni akabook room kwamba anataka alale mpaka asubuhi. Hiyo masaa ya jioni saa 1 hivi saa 2 ndio alirudi na msichana. So mimi nikamshauri kama ameuawa ripoti kwa polisi haraka, na nikapigia OCS. So pia mimi nilikuja hapa nikapata msichana kwa kitanda amechinjwa. So uchunguzi unaendelea, lakini kitu ambacho nimeona yenye serikali itafuatilia alafu tupate mwenye amefanya hii kitendo. Huyu customer alituma pesa, akilipa pesa ya kulipia chumba, alilipa pesa na kwa till. Chini ya huyu mtu imejulikana, so afisi ya DCI inafanya uchunguzi ili ikiwezekana apatikane ashikwe.
Imagine huyo ni baba yake anaongea ile machungu yenye ule mtoto wake amefanyiwa kwa kuuliwa na kijana. Huyu kijana kumuua huyu msichana, na hata kijana mwenyewe anakaa tu vile anataka, mtu anakaa tu vile anataka. Hata kijana mwenyewe ukimwangalia sura anakaa tu criminal, mtu anakaa tu criminal. Hata msichana mdogo na ameacha mtoto mdogo, Ameacha mtoto mdogo alafu who has been alafu house after checking into a guest house. Tragic death. Pain as a university student stabbed to death by lover in lodge. Hey! Huyu mwanaume alikuwa amepangia huyu msichana na huyu msichana alikuwa mkora kwa huyu mwanaume. The moment mwanaume anakupata wewe unamcheat, yeye atakuua. Lakini mwanaume akichitiwa, yeye anataka tu akucheat, akufanyie madhambi, akufanyie madharau na usikakuja kuongea. The moment uta open hii mdomo yako alafu unaongea ama unamfanyia kitu, hapo ndio mwanaume atakuua. Mwanaume anataka nanga yeye acheat, lakini usimcheat back. Unaona? Okay, as a lady unakuwa na wanaume yes, lakini hao wanaume kuwa na mpangilio. Unaweza kuwa na wanaume more than 20, but vile umewapanga wale wanaume, unawapanga vizuri, unawapanga, unaambia wewe tutakuwa tunaongea na wewe hii leo, kesho hii, wewe kesho kutwa hii. Sai Kenya mambo imekuwa ngumu, nani mtu anakuona tu kwa kakosa kidogo anakuua, kakosa ka kidogo tu anakuua. Hata sisi mali tuko sisi wa Mbeya tuko na stress kwa sababu huwezi kujua who is your enemy and who is your friend. All people ni enemy. Huyo chali wamekuwa wanadate na huyu msichana na sio leo na sio kesho, walikuwa wanadate tu sana. Huyu chali alikuwa provider kwa huyu msichana, kile kitu cha msichana alikuwa anataka huyu chali alikuwa anampea, lakini cheated back ndio imefanya huyu mwanaume akaua huyu msichana. Mimi hata sina shida na kuua huyu msichana, sina shida, niko na shida na babake. Yaani babake nimemfilia vibaya, yaani huyo mwanaume nimefeel tu as in like yo, Na ni wacha niwaambie dada yangu, ndugu yangu, kama hujawahi filiwa na mtoto, kama hujawahi tokwa na mtoto, hujawahi tokwa na bibi na haujawahi tokwa na bwana, don't talk shit and don't talk rubbish. Huyu mwanaume ame go through. Ame go through. Can you imagine? The funny thing is, wakati huyu chali ameua Faith, we, mambo ni mengi. Ripoti ikaendea brother yake. Brother yake akapigiwa simu, akaambiwa sister yako ameuliwa hapa kwa Airbnb. Kujeni muangalie. Si ndio wakaacha mtoto. Hata kaburi ya mama yake bado haijakuwa hata jamea hata nyasi moja. Nyasi moja hivi. Na alafu sasa ngoja. Unaona hiyo boma yenye hiyo familia iko. Hawa watu si watu wazuri. Familia ikiona tu ya kwamba unaendelea, huwanga wanakuendea tu kiushirikina. Huwanga tu wanakuendea tu kiushirikina. Mimi niko 100% sure hata hiyo boma yenye huyu mwanaume anaishi wamempiga vita. Wamempiga vita za hiyo boma. I'm telling you. You tell me umezika bibi yako 1 month ijaisha mtoto wako. 1 month ijaisha mtoto wako. Hivi tu. Pia kwa hiyo boma, kwa hiyo boma ya huyu mwanaume kuna mamisukumo ndio zinasukumwa. Mamisukumo za Wabukusu huko, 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 huko. Hawatakianangi mazuri. Yaani boma hawatakianangi mazuri. Juu mtoto mwenyewe alikuwa university. Watu wanashangaa university. How? How university? How? Watu wanashangaa. Hata tunaweza kuwa tunalaumu kijana bure. Na ni msukumo ya familia imesukuma, imefika mpaka ikafika hapo. Saa zingine vitu zingine zinafanyikananga spiritual. Hii vitu zingine sio normal. This thing is like spiritual. Kwa sababu huu dem ana succeed aje? Sijui mnanipata? Sijui mnanipata? Huyu dem ana succeed aje? Familia inakaa chini. Mimi nilizaa mtoto wangu the same age, the same word, wanaenda shule moja. Mtoto wa huyu anatembeaje anaenda university na mtoto wangu hata form 4 hajamaliza? Hamjui pia watu wanaweza kuendelea na ushirikina? Do you have that idea? Hii ni msukumo. Kwa sababu I'm telling you, bibi ya ule mwanaume akikufa, pia alikufa ugonjwa tatanishi. Hakukufa ugonjwa, ilikuwa ugonjwa tatanishi. Sio ugonjwa yenye unasema ni ugonjwa amegonjeka miaka na mikaka kwa hospitali. Hawa watu wanaendeana ushirikina. My dear sister, my dear brother, tega masikio. Hawa watu wanaendeana ushirikina. Let me tell you, hawataki kuona mtoto wa mtu akisucceed. Wanataka waone mtoto wa mtu akiteseka, akitembea akiombaomba, akitembea na matambara kwa barabara. Bas, sasa hapo ndio utaelewana na familia. But the moment mtoto wako ame step another, I'm telling you, utakosa peace. Utakosa peace. Utakosa peace kwa boma. Boma ni yako lakini unakosa peace. Ndio unaona most of families zimeharibika. Why? Family brother, family sister. Hawa watu wanaendeana kiushirikina. Hata ilikuwa kiushirikina. Kiushirikina. Kwa sababu, hey, guy. Hii ni story ingine bwana, different bwana. Hii ni story ambayo unakaa chini unasikiza, unashikwa na kichaa, unakuwa wazimu nani, unakuwa wazimu, kichwa inateremka inaenda. Huyu dem, huyu chali alikuwa na date na huyu dem muda na muda na muda. Hawajadate leo, alafu kesho anadinyana. Hapana. Na can you imagine huyu mwanaume alidinya huyu mwanamke vizuri sana. Akamalizana na yeye, akampatia last supper. Wanasemanga last dinner. After amekula last supper, akachinja. Akamstab kwa tumbo. Yaani ile badly. Hata huyu kijana mahali yuko ana regret. Alifanya nini? Ni kama tena hii familia, ni kama tena hii familia kina huyu kijana na huyu msichana wote hivi ni washirikina. Hakuna yule mtu ambaye anatakananga mtoto mwingine mazuri. Ndio naona tu watu wakisha succeed huku nje, watu wengine wanasikianga vibaya. Yeah. Faith, rest in peace. Babake Faith, tutasimama na wewe. Lakini ni uchungu sana. Ni uchungu nani? Mtoto wake anakufiwa, ana Airbnb na ameacha kabebi kadogo nani?
Kale katoto amekacha ni kadogo sana, baba ana bibi, baba ana bwana. Eya, baba ni baba tu, ako pale. Ule mtoto ni mdogo, mjukuu wake ni mdogo, ndio mjukuu wake kuona hivi. Imagine washaua mama yake, like seriously? Do you think this thing is normal? Kaa chini na utafakari. Thank you.